Karibuni tuweze kusikiliza mafungu ya ukariri kutoka yanayoletwa na vijana wa Pathfinder kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Kamkenga. Karibuni tujumuike kwa pamoja.
Ni nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Maria. Mbona uko hapa? Niko hapa nataka kuletea wasikilizaji mafungu ya ukariri.
Hey, mafungu ya ukariri?
Ndiyo, mafungu ya kwani uyafahamu?
Nayafahamu.
Basi kaa hapa tusikilize mafungu ya ukariri.
Wasikilizaji, kaeni kimya tusikize mafungu ya ukariri.
Na mafungu hayo ni kama ifuatavyo.
Naitwa Maria Saguda, naletea fungu la ukariri. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kama mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa jina naitwa Nyamisango Magambo, naletea fungu la ukariri. Nalo linasema nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Ufunuo 12 mstari wa 8.
Kwa jina naitwa Nyakati Stefano, nawaletea fungu la ukariri linasema, ee mwanangu, usiache kushika sheria zangu, bali mioyoni mwako ushika amri zangu. Mithali 3 fungu la kwanza.
Jennifer Samuel Maganga naletea fungu la kukariri. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Mathayo 5 mstari wa 8. Kwa jina naitwa Linya Obadia, naletea fungu la kukariri nalo linasema, kisha nikawa natazama mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sinai, watu 144,000, naye mwenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso za Ufunuo 14 mstari wa 1.
Kwa jina naitwa Pius Obadia, nawaletea fungu la kukariri na hilo fungu linatoka katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 5. Nalo linasema akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Ufunuo 13 mstari wa 5.
Kwa majina naitwa Isaka Obadia, nimewaletea fungu la ukariri nalo linasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 fungu la kwanza.
Kwa majina naitwa Felista Wilson Marekesi, nawaletea fungu la ukariri. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga Yesu mijeledi. Yohana 19 mstari wa 1.
Kwa jina naitwa Rudia Rafa, nimeletea fungu la ukariri nalo linasema, basi weni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Luka 6 fungu la 30.
Kwa jina naitwa Kitembo Magambo, naleta fungu la ukariri linasema Yesu akasema mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa mwisho kuliko wote na mtumishi wao wote. Marko 9 mstari wa 35.
Kwa majina naitwa Joseph Magamba, naletea fungu la ukariri na linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa. Katika maisha ya majani mabichi hunilaza kando ya maji, kwa utulivu huniongoza. Zaburi 23 fungu la kwanza na la pili.
Kwa jina naitwa Masa Obadia. Mungu wangu nitakushukuru milele. Zaburi 30 fungu la 12.
Kwa jina naitwa Masa Musa. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Zaburi 118 fungu la
Kwa jina naitwa Nyanziga Paulo, nawaletea fungu la ukariri nalo linaanza kwa kusema heri mwenye rehema, maana hao watapata rehema. Mathayo 5 fungu la 7. Kwa jina naitwa Melesiana Cosmas, naletea fungu la ukariri nalo linasema hivi, naye aliwapenda watu wake wote katika ulimwengu. Yohana 13 fungu la 1.
Kwa jina naitwa Angelina Mashaka Mtani, naletea fungu la ukariri. Kwa nia njema kama ni kumtumikia Bwana wala sio mwanadamu. Waefeso 6 fungu la 7.
Kwa jina naitwa Pius Obadia, na fungu la ukariri na hilo fungu linatoka Ufunuo 20 mstari wa 1. Nao linasema nikaona malaika akishuka toka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Kwa jina naitwa Lameck Mashaka, ninawatakia fungu la ukariri. Atakaye gharabu na mnyama yoyote. Kutoka 20 Kutoka 5 fungu la 10.
Kwa jina naitwa Anthony Mashaka. Tazama yuaja na mawingu. Ufunuo 1 fungu la 7.
Kwa jina lingine naitwa Maika Mashaka. Mashaka, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mathayo 6 fungu la 10.
Kwa jina naitwa Violet Wilson, naleta fungu la ukariri. Heri kuyajua haya, bora kuyajua haya kuliko kuyatenda. Toka Yohana 13 fungu la 17.
Kwa majina naitwa Isaka Obadia Maregeti, nimewaletea fungu la ukariri nalo linasema mchukulianeni mizigo hivyo na kuitimiza sheria ya Kristo. Wagalatia 6 mstari wa 10.
Kwa majina naitwa Amos Mashaka, naletea fungu la ukariri nalo linaanza kwa kusema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Na tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo Changamana na moto, na wale walioshinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake walikuwa wamesimama kando ya hiyo bahari.
Kwa jina naitwa Irene Josephat David. Na Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 100 fungu la kwanza.
Kwa jina naitwa Jennifer Samuel, naletea fungu la kukariri. Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika niliyoamuru ninyi, na tazama niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Mathayo 28 mstari wa 9 hadi 20.
Kwa majina anaitwa Felista Wilson, naletea fungu la kukariri nalo linasema heri wenye njaa na haki, maana hao watashibishwa. Mathayo 5 mstari wa 5.
Naam, naamini wasikilizaji umebarikiwa kwa kusikiliza hii programu ya mafungu. Na wewe pia jifunze kukariri ili uweze kuelimika.
Naam, asanteni kwa usikivu na Mungu awabariki.
Usisahau kusubscribe channel yetu kutoka hapa Zayoma Online TV.